Nchini kote vituo vya mafuta vimefurika madereva wa bajaji, bodaboda na magari, ikiwa ni ukosefu wa mafuta ulioko ulimwenguni kote. Hapa ni Moshi ambapo magari mengi yamepaki katika kituo cha mafuta kwa ajili ya kusubiri huduma hiyo. Na mpaka kufikia siku ya jana, EWURA walikuwa wametangaza bei ambazo kwa Tanzania petroli ilikuwa ni 2540, wakati diesel ilikuwa ikiuzwa kwa 2403. Lakini kuamkia leo tarehe 6 petroli imekuwa 2806. Kwa hiyo unaweza ukaona ongezeko la mafuta ya petroli. Lakini asubuhi ya leo waziri wa nishati January Makamba amefanya mkutano na waandishi wa habari na amesema kwenye maghala ya mafuta kuna hifadhi ya lita milioni 119 za petroli zinazotosheleza mahitaji ya siku 27.
Mafuta ya petroli tunazo lita karibu milioni 119 ambazo zinatosheleza kwa siku 27. Hiyo ndio mafuta yaliyopo. Na ninaposema yanatosheleza kwa siku 27, sije mkasema yamebaki ya siku 27. Ni kwamba yametosheleza na mengine yanaendelea kuja. Hizo ni kama kitokea ya kutokea yasiweze kuingia, yaliyopo yanatosheleza.
Lakini kwa upande wao EWURA wametoa tamko kwa kusema kuwa baada ya kutangazwa bei mpya za mafuta ya petroli zinazoanza kutumika Jumatano ya Aprili 6, 2022, kumekuwepo na taarifa za baadhi ya wafanyabiashara wa jumla na rejareja kuficha mafuta katika vituo vyao. Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Nishati na Maji EWURA imeanzisha msako mkali na yoyote atakayebainika kuhodhi mafuta adhabu yake itakuwa ni kufutiwa leseni. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa EWURA. Sasa unaweza ukaona kwamba swala la mafuta limekuwa na taswira tofauti tofauti hasa kutoka katika mamlaka husika. Mimi ni Kenneth Renatus wa hapa KC Land Media.